Waziri wa Madini Peter Anthony Mavunde amempongeza mkurugenzi wa shule ya Spring Hill Academy Bwana Michael Ndejembi kwa uwekezaji mkubwa wa shule ya kisasa katika eneo la Mtumba jijini Dodoma utakaosababisha kukuza elimu kwa mkoa wa Dodoma na nchi nzima kwa ujumla wake.
Ni kweli nimewahi kwenda kuweka jiwe la msingi katika shule tofauti tofauti, na Mwenyezi Mungu amenijalia mguu wangu huwa sio mguu wa ubaya. Naamini kabisa kwa tulivyoanza hapa leo Mungu atajalia pia. Nilifanya hivyo katika shule ya Ellen White pale Nzuguni kwa miaka 5 ndio inaongoza sasa katika mkoa wa Dodoma, haijawahi kutoka namba moja. Kwa naamini na leo kwa sababu tulianza kwa kumtanguliza Mungu, baba mchungaji alikuwepo hapa, basi tutaondoka tukiamini kwamba tumeacha alama njema, tumeacha mbegu njema itazaa na kumea. Nishukuru sana uongozi wa kampuni, uongozi wa shule ya Spring Hill Academy kwa kunialika kuja kuwa mgeni rasmi kwenye uwekaji wa jiwe la msingi wa ujenzi wa shule hii kubwa na ya kisasa ambayo inajengwa katika eneo letu la Mtumba hapa Dodoma. Baada ya maamuzi ya serikali kuhamishia makao makuu Dodoma, moja ya changamoto kubwa ambayo ilizungumzwa ni uwepo wa shule nyingi zinazoendana na mazingira ya dunia ya leo, na hasa kutokana kwamba kuna wageni wengi wanaohamia hapa Dodoma. Hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Nikushukuru sana mwekezaji kwa uamuzi wako wa ujenzi wa shule hii kubwa na ya kisasa. Ungeweza kuamua kufanya jambo lolote kwenye fedha zako, hakuna mtu angekuuliza. Lakini nimefurahi umeikumbuka Dodoma, lakini umeikumbuka hasa kata ya Mtumba. Mungu akubariki sana. Nataka nikuhakikishia kwamba tutakupa ushirikiano wa kutosha na shule hii ikawe moja kati ya shule za mfano ambazo zimejengwa hapa katika mkoa wetu wa Dodoma. Hongera sana Michael na familia kwa uamuzi wa kufanya uwekezaji hapa Dodoma. Nakushukuru sana.
Kipi kilichomfurahisha mgeni rasmi katika hafla hiyo?
Lakini nimefurahi kusikia kwamba maono yako sio kuishia kwenye shule tu. Unatamani pia kuwa na eneo kubwa zaidi, kutengeneza kijiji ambacho kitakuwa kina huduma mbalimbali kikiwemo kituo cha mafunzo ya michezo ambayo itasaidia sana kwenye kuibua, kulea na kuendeleza vipaji vya watoto wetu na vijana wetu. Nataka nikuhakikishie kwamba hili halinihitaji kuwa mbunge, kwa sababu mimi napenda maendeleo. Katika dhamira yako njema na nia yako njema, nitajitahidi kushirikiana na wenzangu wa jiji la Dodoma pale ili waingize mipango yako katika mipango yao pia, na kama kuna uwezekano basi wawe sehemu ya kusaidia ndoto hii itimie. Na mimi nitajisikia faraja sana nikiona ndoto hii imetimia, kwa sababu umeongea jambo ambalo linatugusa sana la ujenzi wa hospitali kubwa na ya kisasa ambayo itakuwa ina uwezo wa kuhudumia wananchi wa mkoa wa Dodoma, Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla. Hongera sana Michael kwa uwekezaji mkubwa. Naamini Mungu atajalia ndoto hii iweze kutimia.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shule hiyo Bwana Michael Ndejembi amempongeza mgeni rasmi kuitikia wito kujumuika nao kama sehemu ya kihistoria, lakini lipo tamanio alilokuwa nalo na hili likawa ombi kwa mgeni rasmi.
Yeah, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni nafurahi sana leo kukupokea katika eneo letu hili. Hili ni eneo ambalo kiukweli ni eneo la kimkakati. Nimefurahi pia kwamba ni eneo ambalo liko kwenye jimbo lako, kwa hiyo nategemea mambo mengi kutoka kwako. Najua ni mzigo mkubwa, lakini niseme tu kwamba nakutegemea sana. Changamoto tulizonazo zimeshaelezwa na mwenyekiti wangu wa mtaa, amezieleza vizuri na ni mambo ambayo kwa kweli yanatusumbua sana. Tumejaribu kufanya tunachoweza. Nadhani umepita umeona.
Lakini hizo ni changamoto kubwa sana, ndizo ambazo zinachelewesha spidi ya maendeleo ya mradi wetu. Kwa hiyo tukiweza kutatua swala la barabara, lakini niongeze mambo kadhaa ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti labda aliacha. Tuna changamoto ya umeme. Tunahitaji umeme, tumechimba kisima pale wakati tuliposhukia kuna kisima cha maji, lakini kile kisima hakiwezi kufanya kazi bila kuwa na umeme.